Kutoka bungeni jijini Dodoma kuna taarifa ambayo inahusiana na mbunge mmoja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuishauri serikali kuweza kulifumua shirika la umeme Tanzania TANESCO. Habari kamili zinasema kwamba mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Tarima Ghulam Abbas amehoji ikiwa serikali haioni muda mwafaka kwa sasa wa kulifumua shirika la umeme Tanzania TANESCO ili kuwe na kampuni tatu kwa ajili ya kufanya uzalishaji, usafirishaji na ugawaji kama ilivyo nchi nyingine. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim akimjibu Bwana Ghulam Abbas amesema kwamba kukatwa na kutolewa kwa maeneo hayo kwa watu tofauti tofauti kunaweza kuleta athari kwenye usalama wa nchi pale ambapo umeme unapohitajika kwa wakati wote na mmoja wa waliopewa jukumu hilo awe anakwenda kinyume na mipango, hivyo malengo kushindwa kufikiwa kwa namna vile ambavyo imepangwa. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amesema kwa hali iliyopo sasa nchini, maeneo yote ya uzalishaji umeme yanaendelea kufanya hivyo, lakini changamoto ni miundombinu ambayo inaelekea baadhi ya maeneo kukatiwa umeme. Kwa takriban miaka kadhaa kumekuwa kuna tatizo la ukataji umeme au kuwa changamoto ya mgao wa umeme katika nchi ya Tanzania. Ndivyo hapo watu au wawakilishi wa wananchi, yani wabunge, wanapokuwa wahoji namna gani serikali inaweza kulifanyia kazi jambo hili na kulipatia utatuzi wa kudumu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Nchodo.